Bonsoir les amis. Alors, moi je pense que hata kama watu wanasema wako ndani ya demokrasi, c'est pas que njo mtu atakuwa nawaza kama il a le droit de dire du n'importe quoi, tout ça, hein? Donc hii mafanatisme ya kukuwa nakuwa derrière les gens, unachukia tu mtu parce qu'il n'est pas de ta tribu, usebujua haiko ya tribu yangu ni nani. Unapenda mtu parce que alisema ni wa tribu yako, hata bakuambie bakuoneshe mabaya yake, kusema huyu alifaa hivi. Comment est-ce qu'on peut trouver un Congolais muzima leo anaparle, anasemea Banyarwanda, anasemea ba envahisseur, anakuwa kukote yabo? Sasa ile sini amona nanyi amona kama liko bazimu. Mutu ukiona we uko kukote ya M23 na batu yabo yote, ujue ke uko fou. Alors senye unasikia sasa watu wanasema mu groupe, oh, nyamaza, usitape ile vitu, ile iko mavi, hapana kubitapa. Eske una mutu nani anaweza comparer kusema bo, unaona wakati kama wakati ya Kabila bilikuwa hivi, kisha après pale sasa leo hatukuwa hivi na hivi. Eske unaweza comparer utawala ya Banyarwanda Mukongo saba na baavairi koma muko ba imbécile mpaka kwa niveau mutu anaweza pata courage ya kucomparer régime ya ba envahisseur, anaicomparer na régime ya ba originaire, alors que tena nakuwa na comparer par rapport na kuya kusema huyu aliwezeka hiki akashindwa hiki, alors que mnajua ke ce que nous vivons pour aujourd'hui, yenye tunaishi leo, ile maconséquences yote ndio njo résultat ya kazi yenye bale Banyarwanda balifanya mu pays pendant 18 ans ya règne yabo ku présidence. Ça vous ne savez pas. Donc yenye amuye kama pendant 18 ans Rwanda anatawala Congo, akishatawala Congo anakuwa ku présidence. Nyie tu batu ya kule kani wapi munasema ao ni ndugu yenu, na mpaka hivi mu magroupe c'est toujours vous qui le défendez. Ile. Sasa finalement muvichwa wenu muko mavi, hamuna hata bongo. Koma muko hivi? Ah? Ça c'est dit. Batu inaombaka wakati unaongea unakuwa unasema akose nikisema hivi ndakwaza ba. Leo sie ba vrai Congolais hatuna besoin ya mtu mwenye anaweza simama kisha anje tapa Rwanda na gouvernement yenye Rwanda ilitia mu pays pendant 18 ans, kisha we wanje itapa, alors que ile gouvernement iliua jeshi yote opweke généraux yote haitravaille pour le pays. Sasa mutu mwenye anakuya gérer pays yenu après que baliozesha ile armée haiexiste, l'armée n'existe pas, banaozesha yote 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 mpaka banatia baofficier yabo na bikongole biorewere biofficier byenye biko kukote yabo, banafanya de sorte que vyote bikuwe bina travailler en faveur ya bale ba envahisseurs ba rwandais ba au détriment de votre propre pays. Bakisha fanya ile kazi pendant plus de 18 ans, armée inafika, banasema inaweza fanya vita. Sa munasema ifanye vita, njo munakuya vumbula gisi kumbe ce n'est pas notre armée. Mutu mwenye anaweza kutravailler kitu sawa ile anawaprive nyie, une grande nation comme le Congo, anawaprive d'une force armée ou des forces armées capables de protéger vos frontières, capables de protéger la population, c'est bien. Mutu sawa ule unamutapa, haone kama ule aliua inchi kusudi hata mtu mwingine angetawala. Musiwaze kama il ferait mieux que Tshisekedi. Est-ce que akili yenu inabambia qu'est-ce que Tshisekedi peut faire ou pouvait faire selon nyi? Make Tshisekedi angekuwa nafata babandi ou bien ba rebelles aende abapige makofi. Unapatia batu silaha bapigane na adui zote, kisha banaziachia adui, kisha unacondamner ule, we kichwa yako inakufa. Ungependa yeye afanye nini? Analeta arme. Ingekuwa hata hanunuake maarmes, Alikwanja alifika pays na iko mu embargo. Kale ka président ka zamani kalitumikaka kwa ile kitu. Si kalikuwa ka président, lakini yangu najua kanafanya de sorte que pays ibaki yake mu embargo sur les armes, kisha pays yenye inatuenvahir ile Rwanda inakuwa inauza maarmes, mais si hatuwezi uza. Est-ce que we hamujue na ile kitu? Wakati Tshisekedi anaingia anatumika kwa ile kitu, nyewe mnasema mseme hakufaka kitu juu pichwa yenu nao vinagonjwa vinakufa. Wakati Tshisekedi anaingia anapiganisha de sorte que mpaka embargo inakuwa levé. Ça, vous n'avez pas vu dans ce pays. Finalement, vous êtes quel peuple? Wakati Tshisekedi anafanya ile embargo inaishi, tunaja nunua maarmes, ananunua maarmes, anapatia basoda, basoda anaitia ku disposition yabo. Kumbe baofficier yote yote 100%, non, à part baofficier ya Babembe na Bangbandi, tous les autres sont des foutrons. Babembe njo balipimapima, excepté huyu farceur Fall Sikabwe, mais bengine bote Babembe. Mina bainforme hapa, je ne suis même pas Mubembe, mais je vous informe que ba vrai officier congolais, quelques officiers congolais benye biko fidèle balikuwa ni Babembe mpaka hivi, Babembe na Bangbandi, mais bengine bote bavoyous, bafoutrons, bote baliendana Kabila na bote mpaka leo, na mimi na vyote vitaishia kwenye Kabila iko avec sans honte, na wote batapata haya ya kukata na shoka. Mimi nakwambia paske mimi na ba informe nyi benye muko nawaza kama aba bakafri batagagner hii vita na banatawala pays, mimi na ba informe que munashindwa, habatafika fasi na habatatubeba fasi. Donc tuko imara, donc hakuna ta kitu yenye tawezekana. Kama mushanja kimbia kimbia kule kwenye ko ile rebelle sio mnaenda tafuta kwa makazi, mumegonga ukuta. Ce n'est pas possible que mutu un Congolais hamwezi sikia hata ya kuongea na mgroupe, muko naongea vitu ya burebure kukua comme si non, unaangalia Kabila mieux que Tshisekedi. Unaweza comparer Kabila na Tshisekedi? Kabila mwenye njo amedétruire vyote. Tshisekedi iko na gérer ma conséquence ya mégestion yake ya destruction. Tshisekedi iko na njo kureconstruire ce qui était détruit. Donc ile haujui, hamujui ile kitu vraiment. Mwende kwanja Beni, batabambia les Nalu, les ADF étaient logés dans des clôtures mu quartier mwa banaita Antony pale Beni. Ukifika pale batakwambia hizi malupango zote Banyarwanda ndio walikuwa naikala ndani, na wale Banyarwanda bote c'était des ADF, na balikuwa banatokaka mwele malupango banaingia mwingine, banaenda katakata watu, banarudia pale, na massacre ikakuwa comme si c'est vraiment impossible imalizi. Mais Tshisekedi anaingia, vyote vinapoa vinapoa vinapoa, wanakimbia wanakimbia, jo wale bashenda kuwa mu M23 parce que ce sont les mêmes. Finalement, vous êtes comment? Et dans tout ça, oh, il n'a rien fait, il n'a rien fait. Angefanya ni we sema mtu mkwe nasema kwanja vitu mseme bo, ingekuwa mingi Tshisekedi ningefaa hivi, wewe ungefanya nini? Armée bana kwanja Tshisekedi iko fort. Nani mwenye banaweza patia 100 000 hommes benye habiko kukote yake, mais anabagérer pendant 5 ans, 6 ans, 7 ans, yeye biko contre yeye, mais il persiste ndani yabo? Qui parmi vous peut le faire? Nani anaweza résister na nchi sawa hii yenye haina armée? Armée yake inasaidia adui, viofficiers vyote vinasaidia Banyarwanda, anazizima na ile vita, kisha anaigagner mu diplomatie. Nani ataifanya? Nani anaweza kuwa na président wa hivi mwenye ba occidentaux, bale ba impérialiste bo peke banaikala banaréfléchir, nasema finalement on n'a jamais vu quelqu'un comme ça mwenye ko capable par sa diplomatie anaréaliser na anayua kama niko iko nafanya diplomatie auprès de ceux qui appuient les rebelles, mais mpaka anatia bote mu confusion, bana comprendre que donc c'était type quand même intelligent, mais sauf we tu njo utaona que hana akili, haone gisi make kichwa yako na iko monjo mavi hamuna bongo. Mukuwe na kuwa objectif, usiwaze kama uko na capacité ya kuanalyser kupita ba Herman Cohen, Kupita ba grand yote ya hii monde venye banaona que ça c'est, en tout cas ce type, c'est quand même quelqu'un qui a fait grand chose. Ah, leo hatuna besoin ya hii watu. Kama uko na commentaire zako zenye ziko en faveur ya Banyarwanda kuvamia Kongo, usiku unasema mu magroupe muconstitue groupe yenu ya ba pro Rwanda, na mukipenda muhamie Rwanda, basi tuli bakataza, si mwendi yako. Hamuna hata haya viwerewere. Eske mtu anaweza itika kusema Mnyarwanda njoo kuya mutawale paske fulani alishindwa? Nani alibambia unaweza linganisha sijui kama ni bei ya mkate unailinganisha na patrie mape matitalo. Sasa lokola mape matitalo boka bamboka muliona wapi nchi inakuwa muvita tena na au même moment ikuwe paradis? Est-ce qu'on peut être au même moment au paradis et dans la guerre? Muliona vile wapi? Mukwe munaitika bengine. Kama mtu kanafanya 18 aki kana détruire pays, bon, kakishafanya 18 aki kana détruire pays, mwingine anafanya tu 5 kwanja biko banamupiganisha mwile makoro yabo ya ma FCC CACH, ase afai deja ba vita, anasema anafaa ingine mandat vita, kisha mnasema hafai kitu. Sasa angefaa kitu wakati gani? Na hii mavita yenyewe haishaki, angefaa kitu wakati gani? Si muku hata objectif angetumikaka wakati museme mse angetumika siku wakati fulani. Bon, anasema tuchange constitution juu njo hii inayala moto vitu ya kusema mucède souveraineté ya pays kuba étranger, tout ça, tout ça, tuichange. Wanasema hapana, ile iko bien, iko bien. Benye banasema ni vile ni banani tu bale bale baadui ya inchi benye bali influençaka nani, sijui nani, rédaction ya ile constitution. Bakisha sema sasa isigusiwe paske iko ya bien, tena banakuya banaivioler hapo peke, inasema mtu asikamate pouvoir par les armes, kisha banakamata maarmes tena muna baappuyer. Finalement muko batu banamuna gani? Mavivichwenu bikwamo nini? Munaappuyer batu bakuvioler constitution yenye mulisema isichanger, museme iko bien, kisha banaivioler, banakuya na maarmes bakamate pouvoir par les armes. Bale munasema vous devez être derrière mutacha watu ingine ba Afrika yote banakuona kama si njo ba imbéciles kushinda peuple zote di. Mukomae,